Leo ni siku ya tarehe 14 ya mwezi wa 11 2024. Mtazamaji wa VOP TV, tuko katika mtaa wa Nungwi na tumekuja kuona changamoto za mtoto Salma ambaye anakabiliwa na changamoto ya kutokuwa na sehemu ya haja ndogo. Moja kwa moja tumeambatana na The Youth of Mwinyi Zanzibar kuja kuangalia ni changamoto gani ambazo zinamkabili hasa mtoto huyu. Mtangazaji wako ni Ali Mrishoali wa VOP TV.
Kwa majina anaitwa Samira Masudi Ameri, ni mkazi wa Nungwi. Haya, na huyu ni babake mtoto hapa Nungwi, nimeolewa hapa Nungwi. Kwa hiyo huyu ni mtoto wangu wa pili. Kwanza mzima kwa na miaka 12, hapa mtoto wa pili ambaye sasa hivi ana miaka 7, kwa majina anaitwa Salma Mohamed Sheikh. Chanzo cha tatizo sisi tunakuja kujua ana miaka 2.5. Ndio chanzo cha tatizo tunakuja kujua hapo. Lakini hapo kabla kama ana miezi 8 hivi alikuwa homa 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 haziishi. Akaja kufanya uvimbe kwenye tumbo, tunaita sisi kama wengu, upande mmoja ule akavimba. Baada ya kuvimba tukafanya vipimo hospitali Mnazi Mmoja. Baada ya kufanya vipimo daktari wakasapoti kwamba vipi afanywe nini operation kwa ajili ya kutolea huo uvimbe. Lakini kuanzia tangu hayo miezi 8 walivyompima wakaona ana sickle cell huyo. Kwa hiyo tangu kipindi hicho tukaanza na dozi ya sickle cell, tukajiunga kule, tukawa tunaenda kila mwezi tunachukua hiyo dozi ya sickle cell. Baada ya hapo ndo akafanyiwa huo operation. Baada ya kufanya operation, lakini daktari baada ya kufungua huko ndani akasema ndo ameona kuna mkojo kwa tangu siku aliozaliwa. Kwa hiyo kila kikojoa kumbe ulikuwa unabaki hauishi. Akasema na figo lake tayari lisha nini kwa sababu ule mkojo ambao umekaa. Alafu akanambia sisi mwanao figo moja hatujaliona sisi kama hivyo, na ile tuliloliona tayari limeshajaa maji, lishakuwa lishaathirika kutokana na ile sumu ambayo ipo kwa siku nyingi. Lakini kila siku tulikuwa tunafanya vipimo, hatujaona wala madaktari hawajaona, mpaka siku ile ambao wanaenda kufanya ile operation kwa kitu chengine ndio wameenda kuona ile tatizo mo. Wamesema tumeona kibofu chake hakiko normal. Kwa hiyo tukaamua sisi madaktari tufanye tutoe huo uvimbe kwanza, alafu nini hicho kibofu chake kinini. Wakakifanyia operation kibofu, wamesema wamekata kipande, wametoa kipande wakakiweka sawa, wakashona. Baada ya hapo na huo mkojo ndo wakamrejesha na mpira. Kwa hiyo wakajiongezea dozi kule kule tu ICU, kakaa siku 4 huyo. Kwa hiyo alikuwa anakishaanza kutembea, lakini tena akawa kiwete vile hawezi, tukakaa miezi, baadaye ndo akaja akarecover tena. Kwa hiyo lakini aliporudi kwenye operation ule ana mipira mitatu. Muda haukutosha, ule uchafu uliokuwa kwenye tumbo ule ulikuwa haujaisha, akawa na mpira na mkojo ukawa hautoki, ule ukawa pia vile vile umwekea mpira. Alafu na mpira mwingine sijui wa nini, madaktari ndio wanajua. Kwa ndio vile tuko pale hospitalini. Baada ya kutoka hospitalini tukaendelea nao ule mpira, ikawa ule mkojo hautoki, ule ambao alikuwa anakojoa zamani hautoki kabisa. Hapo ndio ikawa tatizo kubwa, ndio ikawa ndio hivyo. Tukaenda nao pale hospitalini, tukakaa pale, tukakaa miezi 6 hivi. Baadaye tukatolewa nyumbani. Baadaye ule mpira mwingine uchafu ulipomalizwa tumboni ukatolewa, lakini huo mkojo haukutolewa. Na mkojo hautoki. Tunakaa kila baada ya wiki tunaenda kubadilisha katheta. Kila baada ya wiki tunabadilisha katheta, walifanyia kina Dr. Baia wale kina Dr. Rukia. Kila baada ya wiki tunaenda kubadilisha mpira, tunarudi. Kwa mpira ule unamchimba, unamuuma. Sasa baadaye kina Dr. Baia wakatuambia, sisi mwanao hatumuwezi kwa tatizo alilonalo sasa hivi lishakuwa kubwa, lishakuwa kubwa. Kwa hiyo kulikuwa kuna madaktari pale wanakuja Mnazi Mmoja kuja kutembelea ile kuangalia. Akapata fursa ya kuonana naye, akatuambia huyu operation yake ni kubwa na hapa kwenu haiwezekani, sio Tanzania bara wala sio hapa. Fanyeni utaratibu, mtoto mfanye nini, msafirishe. Haya, tukarudi kwa madaktari pale tukasaidiana, wakatuingiza kwenye bodi. Kutuingiza kwenye bodi pale, tukaenda Wizara ya Afya kama siku 3, tulionana na waziri siku moja, siku kama mbili tukaonana na yule waziri, lakini si riski kupata hiyo fursa kwenda zetu huko. Tukakaa kama baada ya mwaka tena tukaja kuletewa 50,000, tukaambiwa matibabu milioni 2. Kwa ile 50,000 tukaongezeana zetu, tunaenda nyingine. Tukatoa barua ile kutoka Wizara ya Afya, tukaenda zetu Zanzibar, tunaomba mtoto huyu atibiwe matibabu bora kabisa na malipo yote tutafanya sisi hospitali ya Mnazi Mmoja. Tukaenda nayo ile barua kule, tukaenda nayo ile barua kule, ile barua haikukubalika. Pale tukaambiwa mama, mtoto ana afya, ana bima ya afya hana. Hana. Kama hana bima, pesa yako ndio itakayomtibu mwanao.
Muhimbili hapo, pesa yako ndio itakao mtibu mwanao. Hii barua sisi hatuielewi. Basi tukafanya nini? Kuna vipesa vyetu viwili vitatu pale na baba yake ndio yupo, tumechukua begi letu turudi nyumbani. Hatuwezi kurudi nyumbani, mtoto hali yake mbaya. Tukaandikishwa pale, tukaenda udini, tukawa tunalipia pia, ndio vitu vyote vilikuwa tunalipia. Baadhi ya vipimo tunalipia huku babake akawa anatafuta kadi ya bima. Lakini vile vile baadhi ya vipimo ikawa ile kadi haichukui kwa sababu ni ndogo.
Yes.
Kwa hiyo tukawa tunalipia wenyewe binafsi, na maji tunalipia na vitanda tunalipia pale. Tukakaa pale, dokta anakuja anampa folic acid, anampa na PNV, anambadilisha mpira kama kila baada ya siku 3 tunapima vipimo, lakini hawatupi majibu. Ikawa hivyo. Tukaenda kwenda tunauliza madaktari, vipi, ana tatizo gani au vipi? Tatizo limeanza tangu kwenu huko. Tatizo limeanza tangu kwenu huko. Haya sasa sisi mnatupa solution gani? Kwa sababu sisi hapa ni wagonjwa, hatuna pa kuelekea na tumekuja hapa kwa ajili ya kupata tiba. Kwa hiyo tukakaa pale takriban miezi 4. Hakuna liwalo. Vipimo toeni 300,000, toeni 250,000, bima yenu hainini, tupime vipimo MRI, MRU, lakini hamna majibu yoyote. Kwa hiyo tukaamua kwamba jamani, hatuna pesa tena sasa hivi, tuombe ruhusa tutoke. Tukaomba ruhusa pale, hawajatupa barua yoyote, hawajatupa historia yoyote, hawajatupa chochote. Tukarudi tena wizarani, huku hospitali. Kufika huku labda muingizwe tena kwenye bodi tena kwa mara ya pili. Haya, ikiwa tayari tutakuiteni. Tukarudi zetu nyumbani, hatuna cha kufanya. Mkojo mtoto hautoki, ndio hivyo. Saa nyingine ule mpira alionao pia una block, hautoki mkojo, tunampeleka hospitali ya karibu tu, anachoma sindano kwa hapa, anatolewa kwa bomba, kwa hapa kwenye kibofu hapa, anatolewa kwenye bomba tu basi na akatoka mwenyewe. Tukaishi naye. Mimi na kiskuli ambacho nasomesha ki private kinaitwa Sister Ellen School. Nilikuwa ndo naenda kule shuleni hivyo hivyo, na huyu naye na mpira wake ndo anaye vile vile. Sasa yule bosi wa kule anaitwa Francesca Mikaeli, baada ya kumuona huyu mtoto akamwambia, "He, mtoto ana tatizo huyu, ana tatizo kubwa huyu. Mama, uko tayari kwenda hospitali? Mimi nitakutafutia hospitali. Uko tayari kwenda hospitali?" Ndio, niko tayari. Nakata niko tayari mimi kwenda hospitali, nitakutafutia hospitali mimi. Haya sasa. Tukapigwa mapicha, tukatangazwa, tukarushwa, kila sehemu. Kwa hiyo baada ya kutangaza kule kwao, misaada ikaja. Yule kadhamini ticket, yule kadhamini visa, yule kadhamini hospitali, yule kadhamini nyumba ya kuishi, yule hivyo. Mko tayari? Tuko tayari. Ndani ya miezi miwili safari ikapangwa. Tukatafuta passport nini kila kitu. Mimi huko tayari, ndio miezi miwili safari kama kesho kutwa, na mimi huko mimba hiyo. Mjamzito. Nafanya nini? Na nikiwa mjamzito siwezi kusafiri. Mume wangu mimba tuitoe. Tuitoe mimba, tuitoe. Mungu kwa Mungu tunaenda kusema nini? Usitoe mimba. Twende hivyo hivyo. Tukaenda zake Dar es Salaam, mume wangu akanitafutia baibui pana. Baadhi ya vipimo nikafanya, baadhi ya vipimo nikaenda kule akaniona yule mpimaji yule kati ya kupima pima vile vya kusafiria. Akaniambia mama, ameshakuona mjamzito. Lakini hichi kipimo nakuandikia kwamba vipi umefanya kutokana na hali wewe na uchovu mwanao katika hali mbaya. Nendeni kwenye matibabu. Tukaandikiwa pale, tukaenda zetu kwenye matibabu. Yule alotusaidia tukaagana airport, bye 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 mume wangu, tukaagana kilichokuwepo chote, tukakusanyiwa mimi, tukaenda zetu. Mimi na mwanangu. Baada ya kwenda kule, baada ya siku mbili tukafika kule. Siku ya kwanza tukakaribishwa, ilikuwa ni Italy, Roma, kwenye mji wa Roma. Tukaenda pale siku ya kwanza tukafika kwa nyumba ya masista hivi, tukaenda mle, tukakaa. Siku ya pili tukaingia hospitali inaitwa Bambino Gesù. Ni hospitali ya pili duniani nasikia kwa ukubwa hiyo hospitali. Kwa sababu ilitafuta hospitali ya kwanza haikuwezekana kwa mambo haya mipira mipira mambo ya catheter. Kwa hiyo ikatafuta hospitali nyingine ndio hiyo hapa. Baada ya kwenda kule na mabegi yetu na kila kitu chetu, wakataka nao wafanye operation ili wajue tatizo ni nini, kwa sababu vitu vya huko walikuwa hawavielewi vizuri. Kwa hiyo operation ya kwanza wakaenda kuangalia tu tatizo liko wapi. Wakaangalia tatizo liko wapi, wakaona kweli figo kweli limefeli, na wakasema kwa hii hali iliyokuwa nayo tutafanya hiyo operation alafu tutampa dozi tuangalie kama figo hili litakuja juu, litakuja juu. Kama dozi hii hapa akimaliza figo halijaja, itabidi ili figo lifanye nini? Libadilishwe. Tukakuwepo pale tukalazwa kwenye figo miezi mitatu. Tukaenda huku sehemu ya mkojo ambapo ndio ilipoanzia ikasababisha hilo figo lenyewe. Nako tukalazwa miezi miwili. Wakati mimi hapa nimeondoka na mimba ya miezi miwili. Nimetoka hospitali kule, nimekaa wiki tu nimejifunga. Sijarudi huko huko yule pale. Nimejifungua huko. Kwa hiyo baada ya hapo tukawa tunaendelea na matibabu, kila baada ya siku tatu tunahudhuria hospitali. Wakanitafutia mtu mimi kule kule msaidizi ambaye anakaa na nani na yule pale, mimi nikaenda hospitali. Au sometimes tunaenda hospitali sote, huyu anakuwa anamkamata yeye.
Kama hivyo tukawa tupo, wale kwa wanamlipa wenyewe kule. Kwa tupo kuna hoteli fulani ndio ambao tumekodiwa humo, tumekaa wenyewe kuhusu vyakula, wakatuambia kwamba mletewe vyakula au mtapika wenyewe. Kaambia nipeni chakula nitapika mwenyewe. Kwa tunapika wenyewe vyakula vyetu vya kawaida, tunaishi kimatibabu ndo hivyo. Baada ya hapo ilibidi kwamba tena turudi tuje tutumie hiyo dozi. Wakatuambia dozi hii katumieni kwa miezi 6. Lakini kule walikuwa tayari wameshafanya na operation nyingine mbili. Kwa hiyo operation zote zote alizofanywa ni 4 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo baadaye wakatuambia hizi dawa mnatakiwa vipi mkatumie baada ya miezi 6. Lakini wakapendekeza kwamba tunaomba huyu mgonjwa abaki huku. Makelele ninalia, sitaki. Sitaki mwanangu, mimi nataka nirudi nyumbani. Nataka mkifika kwenu huyu hafikishi siku 3. Atakufa huyu. Atakufa kwa hali aliyokuwa nayo. Kwenu umaskinini huko, hali zenu mbaya. Mwache mtoto hapa aendelee na dozi hapa, kwa sababu ndio vitu vingi hali kaikiwa miko vitu vingi vile vina ambavyo vya figo vyote hali. Basi sikumwacha mimi. Sikumwacha, na yule pale ndo amesema kwamba ndo raia wao kwa vile ndo kazaliwa kule. Ehe, na huyu naye utuachie. Ambie hapa simwachi mtu. Nakwenda zangu na wanangu wote nakwenda zangu. Tukaondoka. Yule bwana yule bibi akakuwekwa kule, akatusindikiza mpaka siku ya kuondoka. Tukaondoka wote pamoja mpaka airport pale akatusindikiza tukaja sisi. Tukarudi na hizo dawa. Kila siku ana vidonge 23. Kila siku vidonge 23, ana sindano ambazo anachoma humu, samahani, anachoma humu kwenye za damu ambazo. Lakini mimi wamenisimamia kila kitu. Medication jinsi ya kumfanyia pale. Kwa hiyo catheter ile walihamisha kule chini wakamwekea hapa kwenye kitovu, wataalamu wale kule. Wakanifahamisha unatakiwa ufanye hivi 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 hivi. Mpira ukiziba wewe fanya hivi. Fanya hivi, fanya hivi. Sindano zile nikawa namchoma mwenyewe kwa siku ya kwanza na ya pili, wakanisimamia pale vile ninavyofanya. Ah, hivyo ndivyo. Hivyo sawa, hivyo sawa. Haya, kama leo unataka kwenda zako, mchukue mtoto mwende zenu katumieni hizi dawa. Nitumie zile dawa huu mwaka wa 4. Tunatumia hizo dawa na hapa zile dawa hazipo, tunaagizishia kule. Kwa dozi ya mwezi mzima kama ni 700,000 hivi. Kwa hiyo kule ndio tunaagizishia hizo dawa. Ilikuwa anatumia sodium bicarbonate, anatumia Cefixime, anatumia Renvela, anatumia Dediol, anatumia Binocrit, alafu anatumia Castriolo, halafu na Ferrosin. Dawa hizo. Lakini hapa tulikuwa tunapata duka moja kwa Shamsu, ni dawa moja tu ambayo ni sodium bicarbonate za figo hizo. Pale ndo tunanunua pale kidonge ni shilingi 700. Na hizo yeye kwa siku huwa anatakiwa kama kula vidonge kama 12, hizo tu sodium peke yake kama 12. Mbali kidonge kimoja shilingi 700 kwa Shamsu kwa siku 12.
Wakati kidonge kimoja kwa siku 12.
Kwa hiyo kujumlisha na vile vingine kwa siku moja nitakuwa ni vidonge kama 23. Tangu namtwangia hivi, namtilia unga, anabuia, namtilia kwenye maji vile mpaka sasa hivi anaweza kumeza. Anaweza kumeza vidonge. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ndio hivyo. Catheter hizi ndio zinaletwa kule kwa sababu tumeenda kuangalia mpaka Muhimbili, kwa sababu tulikuwa tunafanya vile vile check up ya Muhimbili vile vile. Kwa hiyo wale Muhimbili walitakiwa wao wapeleke taarifa kule, mgonjwa anasemaje, anaendelea vipi, kuna tatizo lolote. Kule kulikuwa kuna Dr. Francis Furia ambao huyo ndo ambaye ndo alikuwa anapeleka taarifa kule, aliounganishwa kufanya hivyo. Mwisho ikawa hapeleki taarifa yoyote. Vipi mgonjwa anaendelea vipi? Kwa sababu wale kule ndo wanaulizia sasa, mgonjwa anaendelea vipi, hatupati majibu yoyote, hatupati maendeleo yoyote, yani kule hawapati chochote kinachoendelea. Basi ndo tumekaa na hizo dawa, na hizo dawa akizikosa siku 3 tu basi analetwa hospitali. Siku 3 tu tunalazwa hospitali. Na hospitali tukienda hatujui tufanye nini kwa sababu tatizo tayari ni kubwa. Kwa hiyo dawa anaendelea kula kila siku. Hata kama kula chakula kala, hajala, lakini dawa anaendelea kula, na catheter ndo tunanunua kule, tunachukua watu zinaletwa kutoka kule, wale wale baadhi yao miongoni mwao kwa dawa, kwa sababu huyo bibi huyo ndo bado anapush wale watu sasa. Jamani, bado mgonjwa anaendelea hivi, anaendelea hivi na hivi, basi tunaomba dawa sasa hivi, tunaomba hivi, tunaomba dawa zinakuja. Kwa sababu kwa sisi uwezo wetu hatuna. Mwanzo mwanzo tulikuwa tunajikaza, lakini hata hivyo kwa 700,000 kwa mwezi tulikuwa pia hatufikishi. Tunatoa nusu na yule anapambana kule, zinaletwa. Mwisho ikawa sisi hatutoi chochote, maana hatutoi chochote. Ikawa dawa yule bibi ana fight fight huko, dawa zinaletwa. Ana wasiwasi, dawa fulani ipo, dawa fulani ipo hivyo. Lakini baadhi yao mpaka sasa hivi wamestop, wale ambao walikuwa wamedhamini hospitali na nini wamestop, wanasema mpaka sasa hivi sisi tumesaidia wagonjwa wengi na tunapata feedback nzuri ambayo wanapona wana nini, lakini hii mbona mpaka sasa hivi haiwezekani. Na kule walipoangalia tatizo wanasema mbona kama njia ya kukojoa hii hapa ipo, kwa nini tatizo gani linalopelekea kwamba huu mkojo Usitoke, tatizo gani mpaka sasa hivi haijajulikana. Kwa hiyo wamesema huyu catheter atakaa nayo mpaka afikishe umri wa mtu mzima miaka 14, 13, watamfanyia operation kubwa kuangalia hiyo njia ya mkojo. Wamesema sasa hivi bado sehemu zake zimebana, kwa hiyo watamwangalia hiyo sehemu ya mkojo ikoje na tatizo liko wapi, hapo ndo watamwangalia. Na halafu kuhusu figo, sasa hivi ndio imekuwa ndo wakati wowote likipatikana figo mtoto anatakiwa abadilishwe. Hapo ndipo tunapofikia sasa hivi. Kwa hiyo wale kule wanaulizia bado, vipi, endeleaje, mnafanya nini? Kwa hiyo yule bibi ndo anaendelea kupambana angalau kutafuta wale watu ambao wataendelea kumsaidia tena. Kwa sisi wenyewe hatuwezi, na mipango iliyokuwepo sasa hivi, nia ipo ya kurudi tena, kwa sababu kule wametuambia turudi, kama kubadilishwa, hata kama mfano hapa, mfano yani tuende kule walivyokuwa wanataka wao, kwa sababu kule ndio tatizo wao wale wameshaliona, wameshalijua. Na kule tulikaa foleni sana kusubiria figo, lakini foleni ni kubwa na wagonjwa ni wengi. Walihakikishia mtu huku katika familia yetu yuko wapi, alikuwa ana chumvi, ana sukari, ana kinini. Kwa hiyo wagonjwa wote katika familia alikuwa ni huyu. Kwa hiyo wakatoa kwamba wazo sasa hivi atume baba au mama, au kama ana mdogo wake au dada yake apelekwe yeye. Tulifanya vipimo na babake, mimi ndo nimeonekana ndo nina indaa. Kwa hiyo hapo ndo tulishajulikana kwamba figo langu mimi ndo limekwenda hivi. Kwa hiyo ndo kule ulipelekewa ripoti kwamba je, inawezekana mzazi wa kike wamesema inawezekana. Kwa hiyo tunachosubiri sasa hivi kilichotukwamisha ni uwezo wa kwenda zetu,
Kwa
lakini dawa bado wanazo.
hiyo sasa hivi katika changamoto ambazo ulizokuwa nazo moja kwa moja ni ile hali ya kutoka hapa kwenda kurudi kule tena katika matibabu, lakini katika changamoto ya dawa na vifaa vingine alhamdulillah vimepatikana.
Hiyo ndio. Alhamdulillah, tunashukuru vinapatikana.
Na gharama pengine za kutoka hapa kurudi kule zikoje?
Kusema la haki kwa mimi kwa haraka haraka siwezi kujua, kwa sababu pale mwanzo misaada ilipokuja ndio ilikuwa inafika kwa nani? Kwa yule ambaye alitangazia kule. Kwa hiyo sijajua kama gharama shingapi safari yote, sijajua gharama shingapi wala vipi, sijajua. Kwa hiyo labda mnipe muda, labda niulizie hiyo gharama ya kwenda zake huko. Sijui mpaka sasa hivi, kwa sababu ndio ulikuwa msaada ndio unakuja kutoka kule. Tulikuwa hatuna visa, hatuna passport, hatuna kitu. Kwa hiyo vyote vimetoka kule. Kwa hiyo
Lakini ushirikiano wenu baina ya watu wa kule na bado uko vizuri sana, alhamdulillah.
bado uko vizuri. Miongoni mwao wamesema kila alojitoa akajitoa, lakini miongoni mwao wako
Na wamejitoa ni sababu kubwa ni ile uliosema Muhimbili kutopeleka ripoti vizuri, ama hakuna sababu nyingine binafsi?
ohe, kwa sababu waliona kwamba labda kuna udanganyifu fulani, kwamba labda hawa kwenye taifa lao labda hawajulikani au vipi, kwa ile kutokukosa ile taarifa kama hivyo. Kwa hiyo wengine wametoka
Kwa hiyo unamaanisha kwamba wenzetu wanachukua kwamba hawa watoto watu hawajali na hawajulikani, wakatambulika ki
hivyo, yani kwa haraka haraka walichukua kama hivyo, lakini sisi tulipofika kule, yani tunavyopembejekewa, yani aje daktari amchome ile sindano moja, mtoto mshipa hajaupata, anajilaumu na kujilaumu mpaka yani alikuwa anatupembejekea kwa kila kitu, madaktari wakubwa wa nini.
ya.
Kipindi kile tulipoenda si corona ndo hutoki nje, uko kule ndani, sisi peke yetu tumefungiwa sasa kule ndani, huduma zetu zote ni hospitali kabisa, ni mle mle ndani. Lakini walikuwa wanatupa huduma nzuri, yani kila kitu yani. Lakini walitushauri kule hospitali wasijue zaidi ya watu waliokuwemo karibu katika familia.
Sasa
Kwa hiyo babake tayari sasa hivi nimeshamuelewesha na anajua jinsi ya kumwekea, tulikuwa tunamwekea mwenyewe.
lakini hakuna ule unyanyapaaji wa huyu mtoto kwa jamii ama watu walikuwa ndani.
Mpaka sasa hivi hakuna, alhamdulillah, isipokuwa tu shuleni sasa hivi kila akikuwa mkubwa, Salma ana mpira, Salma ana mpira.
Alhamdulillah.
Unajua tena wanafunzi ana mpira, watoto, kwa sababu kuna baadhi ya michezo huyu hatakiwa acheze, kwa sababu sometimes utakuja kuona damu sijui inatoka wapi.
Watoto
Ule kwenye mpira baada ya kutoka mkojo inatoka damu hiyo, vile akirukaruka akitembea na mtoto hakubali, watoto wakirukaruka na yeye anataka kurukaruka, wakicheza nage na yeye anataka hivyo. Sasa hivi ndio inatokea hivyo, ana mpira huyo asicheze huyo, kule skuli ana mpira asicheze hivyo. Lakini kwa mwanzo, kwa tangu kusoma nasari mpaka kufikia darasa la kwanza walikuwa hata hawajajua sawa.
Na bado anaendelea kusoma shule hiyo hiyo.
Alafu anaendelea kusoma shule hiyo hiyo. Mwanzo ilikuwa ni nasari, sasa hivi tayari imeshaendelezwa na primary. Kwa hiyo sasa hivi yuko darasa la pili yeye, nasari ameshamaliza miaka miwili, sasa hivi yuko darasa la pili.
Okay.
Kwa hiyo likitokea tatizo kwa pale pale, mimi nakuwepo au kama sipo, babake anakuwa yupo karibu, anaenda kuisolve. Kwa sababu na saa nyingine inaweza kutokea zoea kule kule skuli. Kutokana na yale michezo ambayo anacheza.
Mtazamaji wa VOP TV, tumeweza kuona na kuelewa changamoto zinazomkabili mtoto Salma kupitia mzazi wake, na serikali imeombwa kuweza kumsaidia mtoto huyu kurudi tena kwenye matibabu yake kwa sababu hawana fedha za kutosha ama za kujikimu kimaisha. Mtangazaji wako ni Ali Mrisho Ali wa VOP TV.